Kwa natayarisha hili hubiri, nikatoka nje ya nyumba yangu kutazama juu, nikaona kuna jua, nikaona kuna mwezi, nikaona kuna nyota. Lazima Mungu alikuwa anasema hivi vitu, nyota, mwezi, jua, vitawaonyesha kurudi kwangu mara ya pili. Tazama, inua kichwa juu. Watu wa Ipagala, inua kichwa juu. Unapoona jua, usione tu jua linalochoma maisha yako. Jua kali linachoma mashamba, linachoma dunia hii. Tazama juu. Jua hilo Mungu ana sababu yake. Nyota hizo Mungu ana sababu yake. Mwezi, nikasema Mungu, nimeona jibu unaposema tazama juu. Yaani anasema Zaburi 1 hii fungu la 14 nasema na akaumba dunia, akagawanya mchana na usiku. Mchana na usiku. Tena Mungu huyu ni wa ajabu. Yaani hili fungu tu ninaweza kulihubiri saa nzima. Mungu wa ajabu, anaumba dunia, anaweka mchana huku, anaweka usiku huku. Wengine huku mnalala, sisi wengine kule tunaamka, wengine wanaamka, wengine na dunia inaenda tu, mwaka mwaka, nenda rudi, mchana na usiku. Mungu anagawanya na masaa, kila kitu. Ndio Mwanzo hiyo fungu la 14. Na unaposoma ndani ya Mwanzo 1 fungu la 14, mwezi, jua, nyota linaonyesha dalili na majira, siku na miaka. Ndio sababu leo tunasema leo ni tarehe 26, leo ni tarehe 27, 28. Leo ni siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, Jumatatu, mwaka wa 2026. Jua, mwezi, nyota. Haleluya, Mungu wangu. Yaani huna haja hata ya kwenda shule. Biblia ni shule, inakufundisha kila kitu. Hata wenye science wanaposoma, hata wale wanaosema hakuna Mungu wanasema, wanashangaa, ingawa hawataki kukubali. Kwa hiyo Mungu ametupatia jua, mwezi, nyota. Nikasema mimi nitatazama juu nione hapa mambo haya yatatupeleka wapi? Kwa sababu jua, mwezi, nyota ni alama, ni ishara za kumaliza.